Karibu.
Ndio. Kama Kefa Chengula from Makete Half London, nataka kumpongeza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Mangungu kwa msimu huu nampigia makofi. Umeshanielewa? Nampigia makofi.
Kwa nini?
Na, listen me, kwa sababu hili nalisema na nataka kuwasuta hawa ndugu zangu hasa Mnandi na Kinyago na mzee wa Ungo. Ni watu wabaguzi kupata kutokea duniani tangu dunia iumbwe. Hakuna watu wanafiki na waongo kama hawa. Kwa sababu gani? Leo vitu vyuma vinashuka na vinashuka vyuma vya kisawasawa, sio vyuma vya propaganda vya kina Joda. Tuna mtu kama Mkwala ametoka somebody ile timu ya Gwine, Asante Kotoko.
Asante Kotoko.
Best number 9. Yani ule ukizungumza namba 9 mpaka saa hizi mimi najua kabisa ubingwa wa msimu ujao inaweza kawa chupuchupu, lakini nataka nikwambie hivi,
Hapo hapo ubingwa wa msimu ujao kwa Yanga inaweza ikawa
wa msimu ujao inaweza kawa chupuchupu tusipojipanga vizuri, kwa sababu ameleta Mangungu, ameleta watu sahihi. Hawa saizi wanazungumza, wanasema bosi karudi, bosi mzuri, lakini ikitokea mwezi wa 5 mambo sio, wanarudi kwa Mangungu. Mimi nitegemea saizi wangekuwa ndio watu wa kwanza kumpongeza Mangungu na kumsifia Mangungu, wasahau walikotoka, lakini ndio watu wa kwanza hawampongezi Mangungu, lakini klabu ikifanya vibaya wanaenda kumwataki Mangungu. Mangungu kwa sababu sisi wanasema
kwa kauli yako uliyoizungumza.
nasema hivi kwa the way jinsi walivyosajili msimu huu, labda litokea la kutokea, labda kwa kama kuna makundi katikati ambayo wenyewe kwa wenyewe wanavuruga wenyewe kwa wenyewe, wakiwa kisawa sawa, Yanga kama tutachukua ubingwa msimu ujao ni chupu chupu, Mungu nisaidie maji ya shingo.
Lakini wakiwa fresh.
Kwa the way jinsi walivyo, mimi nazungumza fact, mimi ndo mzee wa fact, mimi sio mzee wa propaganda. Nimekwambia mimi nazungumza fact, nikishamaliza fact utabaki na watu wako wa propaganda. Mimi nanyosha. Umeona, kwenye true ni true, kwenye false ni false. Mimi sio mtu wa kwa nataka nikwambie hivi, kwa namna jinsi walivyo, kwa sababu amemchukua MVP wa ASEC Mimosas, si wa Samba de Estera Abidjan, si ndivyo? Ni bonge la mchezaji. Wamemchukua namba 3 wa FC Lupopo, si ndivyo? Yule anaitwa Numa, si ndivyo? Bonge la mchezaji, wamesajili vizuri, japokuwa likitokea la kutokea. Ndio maana hata msemaji wao Ahmed Ali amezungumza, mimi namsikiliza sana. Amesema ikitokea namkubali, ni mtu wa watu, hana noma na mtu.
Na unamkubali.
Nataka nikwambie kitu kimoja, ame clear. Amesema hata msimu ujao, msimu huu tunaenda nao, ikitokea Simba haijachukua ubingwa, wanachama na mashabiki wote inatakiwa wapige makofi kwamba hatujachukua ubingwa, lakini kwa timu jinsi ilivyocheza au jinsi wanavyocheza inatoa matumaini na inaonyesha msimu ujao wanaweza kutetea ubingwa, si ndivyo? Lakini kwa the way jinsi walivyo, mimi kikweli Mangungu nampongeza, sio Mo, Mangungu nampongeza, amefanya kazi nzuri na anastahili kupigwa makofi. Kwa hata sisi nikwambie kitu kimoja. Msimu uliopita kama kuna wachezaji wazuri wazuri ambao watacheza vizuri watakuwa vizuri. Msimu ujao watakuja Yanga tu, kama wakina Ohu wao, wakina Sui, wakina Debora. Ila kwa Debora jamani, Debora. Ile kwa Debora tutamwangalia kwa sababu nasikia wamemchukua Simba Queen, wamemleta pale kwenye Simba ya wanaume. Kwa whatever itakavyokuwa, mimi nataka niwapongeze. Saa hizi ni muda wenu wa kutamba. Umeshanielewa? Tambeni, na mimi nawaambia hivi, mtambe mkiwa mnamuunga mkono Mangungu, sio mnatamba huku mkiendelea kumzomea Mangungu, hamtachukua ubingwa.
Bana sawa kwamba Simba kama mtaendelea.
Kwa sababu hao jamaa saizi wana hali mbaya sana.
Ya, sasa anza kwanza nani?
Yeah.
Yani hao kina nani?
Si hao hao wanaitwa Bwaga Bwaga FC.
Ukisema
Unawajua Bwaga Bwaga FC? Chimbuko lao liko Jangwani pale. Sasa hivi mchezaji akijikanyaga pale anaenda kubwagia Gongo la Mboto, Masaki, Kinondoni, Oysterbay. Yaani ukikubali maneno mawili tumeondoka. Hata Chama mpaka saizi anadai ameingiziwa milioni 100 tu kwenye akaunti yake. Milioni 280 bado ipo kwa engineer na Halibu. Mpaka sasa mara anaposti vipicha vya Simba, mara anarudisha. Yaani haelewi. Kasha ya kanyaga.
Yani Yanga wanadaiwa na Chama hivi sasa.
Wanadaiwa na Chama, na taarifa zilizopo kabla msimu hujaanza, Chama anaenda FIFA kule mahakama ya michezo kasi, anaenda kudai naye pesa zake kama kina Kamboe. Yaani kaacha kulamiwa, anaenda kula miogo mikavu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana Chama. Familia yake ilikuwa inasomeshwa boarding, sababu ilikuwepo hapo wanasoma watoto wake. Kwa bahati mbaya wanapeleka shule moja huko Msongola huko Mbagala ndani ndani, shule ya Senti Kayumba. Bosi hawezi kukupeleka shule ya bodi wewe. Hakujua kwa nilipo shilingi ngapi kwa mwaka? Bilioni 10 kwa mwaka wanafunzi wake. Sababu bodi ilikuwa inasoma yeye ni ile shule ya vipaji. Sababu si unajua tajiri anapotoa mzigo alimwambia mimi ndio basi siwezi kutoa tena. Kwa hiyo hao Singida Black Star wameondoka. Taarifa za ndani kabisa. Wananchi wanadaiwa pale Avic Town. Vile viwanja na zile hosteli wanazokaa wanadaiwa na ule mwamba mzee wa Uturuki.
Anadai pesa zake. Kawaambia msimu huu sitaki maneno tena. Naomba mnipe pesa zangu muendelee na maisha hapa. Ndio maana waliwaunganisha wale ndugu zao wawe nao pale wawasaidie madeni. Kwa bahati mbaya akasema hii ruku saizi inadaiwa. Unalipa 10,000 kesho umeme umeisha. Hatuwezi kukaa kwenye kiza. Au saizi wanatembea na kutafuta maisha mbele. Umeona wale kina Ally Kamwe saizi hawapo na engineer. Wako mikoani wanatembeza lile kombe tulikuwa hatujui. Kumbe ile ni bakuli.
Ngoja kwanza.
Kombe, makombe ni zuga. Ile ni sehemu ya kwenda kusajili watu kwa lazima. Hasa ndugu zao sasa wamefunga vitambaa vyeusi, hawajui, wanaenda wanapelekwa kombe, wanaomba jisajili kwenye kadi. Kadi 29,000. Wanajisajili saizi kwa siku wanapata watu mpaka 1000.
Kwani huo si ni utaratibu wa kawaida kwenye kujenga timu?
Utaratibu huo hataki kufanya Ally Kamwe wala engineer. Anatakiwa afanye mkurugenzi. Sawa?
Mkurugenzi wa nini?
Wanachama na mashabiki ndio jukumu lake la kutembea mitaani na kusajili wanachama.
Kwa
Hakuwepo.
Sio Ally Kamwe.
hiyo wanachokifanya wanafanya nini ya?
Hilo ni bakuli, ila wakitaka kama ile kipindi cha nyuma kutembeza kofia wanatumia bakuli la kijanja. Walianzisha bonanza hapa Kawale Safari Lager. Kwa bahati mbaya mashabiki waliingia bure pale.
Ndio maana
Tiketi za VIP nilikuwepo, sikuingia uwanjani, nilimaliza mambo yangu nikaondoka. Waligaiwa, walikuwa wanagombea kwenye magari. Naomba nisikilize. Walikuwa wanagombea kwenye magari. Lengo lao pale wangepata angalau kiasi cha pesa hata milioni 60 wapunguze madeni. Lakini kwa bahati mbaya wameingia bure watu. Sasa wameamua kutembeza bakuli mikoani. Mimi nikajua wanatembeza kombe tu. Jana ndo nimepata ule ushahidi. Wanatembeza bakuli kule ili wapate hela kulipa pale ya Victown. Na hao wachezaji wanaosajili saa hizi ndio maana wanasubiri bwaga bwaga, mtu kaachwa yeye ndo anachukua. Yaani wao wamekuwa kama fisi. Anafuata mkono anajua utaangukia pale. Lakini mwisho wa siku hauanguki.
Sawa, ngoja tumpe Kefa nafasi dakika moja. Hiki ambacho
cha kwanza kabisa ndio maana nimekuambia Mihayo, ngoja nizungumze mimi mzee wa fact, afu then ubaki na hao wazee wa propaganda. Unavyozungumza saizi klabu ya Yanga kwa Tanzania hii sio kwa propaganda, zungumza kokote kale, Bongo FM mpaka Kyela inasikika Mbeya. Kwa bahati nzuri kuna jamaa mmoja anaitwa Sele na Nzuta wanasikiliza Bongo FM. Nataka nikwambie hivi, Bongo FM ni kubwa. Tunavyozungumza hapa kuhusu habari za Yanga, ndugu zangu, tusizungumze kama tujue kabisa kuna watu huko wanasikiliza. Hii ni klabu kubwa, klabu iliyochukua ubingwa Tanzania makombe yote mawili, klabu ambayo imefika quarter final. Kwa nataka nikwambie hivi,
kwa hiyo hizo taarifa sio za kweli.
ni propaganda. Nataka nikwambie hivi, klabu ya Yanga mpaka sasa hizi ipo South Africa na mwenye na rais wa Yanga Engineer Hersi ameenda kule, kuna vitu, kuna mchezo tarehe 28.
Sasa wewe hapo tena unaanza kunichanganya mimi.
Sikiliza, nakupa fact.
Ngoja twende taratibu.
Ndio.
Ngoja kwanza. Yaani viongozi wa Yanga wako Afrika Kusini ama Yanga yote yuko Afrika Kusini?
Mpaka sasa umeshaelewa, mpaka sasa ninavyozungumza Engineer Hersi yupo South Africa. Timu ipo Avic Town, si ndivyo?
Basi ni rais wa Yanga,
Ndio.
yuko Afrika Kusini ambako mmepewa mwaliko.
Mwaliko na timu Avic Town na clear amesema hivi, sisi Avic Town tumefukuzwa.
Ila timu iko basi sawa.
Nataka nimwambie hivi, ile Avic Town ina wenyewe, hatoki mtu pale. Wao waendelee kukaa Bunju kule, wanachomwa na mbu. Sisi tunakaa Avic Town, sehemu ambako kuna everything. Unavyozungumza klabu kubwa Tanzania kwa sasa ni Yanga. Nenda popote pale, si propaganda, si nini.
Sawa, mimi nimekupata. Ngoja tumsikie pia mzee wa
Wakina nani Mzee Fakti wamefanya usajili ambao hata mimi mpaka sasa hivi nasema ukweli na pia na kwa Mwenyezi Mungu linaniuma sana kama usajili wa Chama kumtangaza tarehe 1. Yaani mimi kama mzee wa ungo ili naahidi mbele ya Bongo FM, naahidi mbele ya Bongo FM Chama sisi kwa tunampenda sana mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mimi naumia. Kesho tarehe ngapi kesho?
Tarehe 9.
Tarehe 9 kesho.
Yeah.
Tarehe 10 mimi naondoka Tanga, mkoani Tanga, wilayani Kilindi, Kibashi, Kodiboma, Songe mjini. Naenda kufanya yangu. Chama kila mechi anaocheza akikaa pale kwenye mstari anataka kuingia. Mimi nafanya kitu chochote Chama anapo nini na bwana nataka niende toilet asicheze mechi hiyo.
Ngoja kwanza. Yaani kwa hiyo mzee wa ungo, wewe utaumia mpaka lini sasa?
Nasema kabisa hiyo naahidi. Mimi naumia kwa sababu gani?
Utaumia.
Msimu utapoisha 2025 2026 tunamrudisha.
Kwa hiyo utaumia msimu mzima.
Msimu mzima mimi naumia mpaka sasa hivi sijala siku ya tatu.
So amesema mzee.
Mimi nasema kwa sio mzee, anaongea ni uongo. Chama na uwezo ndio maana Yanga wamemchukua, ndio maana mpaka sasa hivi Aziz Ki hajatangazwa kwa kuwa Chama yupo Yanga na Chama anaweza kuisaidia Yanga. Ndio maana hata sisi Simba alitusaidia, mguu wake wa Chama ndio umefanya sisi mara ya kwanza kufika quarter final 2021.
Sawa, ngoja tumsikie pia Kinyago. Bana Kinyago, vipi ndugu yangu?
I say niko Mwamba Lusaka ni mchezaji mzuri kama ndugu yangu anavyosema, lakini
Na kwa hiyo utaendelea kuteseka kwa msimu mzima?
hapana, siwezi kuteseka. Simba wameingia saizi, wameingia kwenye mfumo wa kusajili wachezaji, yaani wachezaji sio wasaliti. Kwa hiyo hadi saizi uongozi wa Simba wamesajili. Nimemsikia ndugu yangu hapa mzee wa Fakti ameona kabisa katika jicho lake la kuchungulia, amechungulia kaona kweli viongozi wa Simba wamesajili wachezaji kweli kweli. Ndio maana amegusia kidogo kwamba wakae msimu ujao katika upambanaji wao chup chup wanaweza wakapoteza ubingwa. Kwa hiyo kaliona hilo. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja ndugu yangu anasema Mwamba Lusaka anazidi kuumia sana. Mimi naona kama mimi Kinyago siwezi kuumia kwa sababu ni Simba, ni daraja kama yeye ndo mpira.
Ndio mpira.
Mwamba Lusaka ameenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Ni kama sisi Mtibwa huwa tunajivunia leo kina Manula wako wapi huko, kina Dick Job wapo huko, lakini Mtibwa imeshuka daraja, kwa hiyo ni kawaida.
Sahi kabisa. Ni kawaida.
Bana, mimi nawashukuruni sana ndugu zangu, dakika zimebaki chache, tunaenda ushuani hivi sasa.
Ndo mpira.
Kwa hiyo mkiwa mnapishana na Mwayombo hapa, mimi nasema asanteni sana. Mwayombo anakuja hapa, tuendelee na ushuani. Bado dakika moja, na kuna ujumbe hapa Mshua akaniambia kwamba ongeza dakika 2 ili watu waweze kucheza. Kwa hiyo ikifika na dakika 57 nitatangaza washindi kwa sekunde chache sana Mnandi, wakati jamaa wengine wakiwa wanapisha hapa.
Ya, nashukuru sana hii nafasi nimeipata kwamba kuna jambo kubwa sana ambaye nawaomba TFF. Na huyu jamaa ambaye amedhamini vilabu vitano na kwa sasa tuna taarifa amedhamini vilabu 7. Mimi ninaongea kwa msisitizo, nazungumza kila siku. Na pia kuna mtu anakataa kuvaa nembo halali ya mdhamini wa ligi kuu. Yule anatafutwa na baba. Leo baba ametafuta chakula, watoto nyumbani wengine wote wanakula, yeye anasema mimi siwezi kula sababu ni mtoto wa kwanza. Anaenda kununuliwa chips.